Naona umeshampata mtu tunayemtaka. Sasa ni muda wa kwenda kufunga kafara yetu. Huyo mwanaume uliyempata lazima tumtoe kafara.
Ayelele. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose.
Lucy. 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 Nalijua kusudi lako na pole kwa kutokutimiza kabla kuvuta pumzi yako ya mwisho.
Wewe ni nani na ni kwa nini umekaa katika njia yangu?
Nimekaa katika njia yako kwa sababu unaweza kunicheleweshea mipango yangu kutimia kwa wakati. Kuanzia leo nakupa makazi mapya.
Naomba usiniue, nibakishe katika mwili huu huu.
Mungu amekuleta duniani ili utimize kusudi lake.
Lucy, Lucy, Lucy.
Ukiweka mbele
Wewe ni nani?
unaingia.
Shaka, mimi ni Lucy katika mwili wa Melina.
Nitakuamini vipi?
Najua Bahati amekupa kazi ya kumtabiria juu ya maisha ya ndoa yake. Wewe ndo ni mwanaume sahihi katika maisha ya Bahati. Hakikisha unamuoa.
Mimi ni muoe Bahati? Lakini ni kweli nikitazama mkufu wako inaonyesha kabisa kwamba wewe ni Lucy. Sasa na kwa nini umekuja katika umbile la mtu mwingine?
Kuna kazi maalum naifanya. Nitakapomaliza kazi hiyo ndo utajua kwa nini nilikuja na mwili huu.
Sasa kama ni Lucy, kwani anafanya vitu vya ajabu kiasi hichi? Haya maisha naanza kuyachoka. Itafika hatua bora tu nikiri makosa yangu. Nimechoka kuteseka. Yaani kila siku wanakuja watu wengine.
Ndoto unazoziota zina ukweli mtupu ndani yake.
Karibu katika ulimwengu wa giza. Hapa kuna mlango wa kuingilia tu, ila hakuna wa kutokea. Kuanzia kesho tutakula chakula kimoja, tutashare mume mmoja, nitakaa nyumba moja na nyinyi, na wewe ndio utakayeleta katika nyumba yako.
Kwani wewe nani?
Ni kweli, lakini mara nyingi nikilala, napoamka tu huwa najihisi nilikuwa naota, lakini sikumbuki ndoto aina yoyote ile. Unaweza ukanisaidia nikakumbuka ndoto zangu?
Mtafute Pastor Shaka, atakusaidia kama alivyokusaidia kwenye ndoa yako.
Okay, sawa, nitalifanyia kazi. Asante. Huyu ni nani na amejuaje huwa ninaota ndoto usiku? Inawezekana katumwa na Mwenyezi Mungu ili kuinusuru ndoa yangu.
Mungu amekuleta duniani ili utimize kusudi lake.
Shava, mambo?
Poa, vipi?
Safi, mzima.
Salama. We ni nani? Mbona kama sikufahamu?
Kwani wewe unijui mimi?
Ndo mara ya kwanza kukuona na mimi nashangaa sana unavyoniita jina langu.
Mbona unaongea kiukali?
Hapana, kawaida.
Samahani kakaangu, utakuwa nimekufananisha.
Mimi naitwa Shava. Lakini mimi ndo mara ya kwanza kukuona.
Kaka, si nimekuomba samahani, nitakuwa nimekufananisha au?
Umenifananisha vipi aliyakuwa umeniita jina langu? We dada.
We kaka. Kisha kwamba nimekufananisha au?
Huyu dada vipi huyu? Madada wengine wanakuwaga sio akili kama zimeruka vile.
Lucy, najua nampenda sana Shava. Na Shava amekukataa kwa sababu upo kwenye mwili wa Merina. Ila utakapofanikisha kazi yangu nitakuruhusu kwenda kwa mpenzi wako Shava.
Lasna, nampenda sana Shava. Na sitaki Shava ajue kama nimeshakufa. Na nikimaliza kazi yako, naomba unirudishe katika mwili wangu. Shaka anakuja rafiki yake Bahati, anaitwa Pinki, ambaye ni mke wa Gadisa. Umsaidie matatizo yake. Atakapofika akikwambia usishtuke, fanya kama unajua matatizo yake.
Lucy, nimechoka. Tena ninavyosema nimechoka, nimechoka kweli kweli yani.
Nakubali kwamba mimi nilikuua wewe na ulinipa masharti mawili tu, nikawaambia wazazi wako kama nilikuua ama nifuate kusudio lako, na kweli nimefuata kusudio lako, mimi nikawa mchungaji, lakini niliamini kwamba nitakuwa tajiri kama wachungaji wengine, kama Mwamposa au kiboko ya wachawi. Lakini matokeo yake maisha yangu ambayo mimi ni kufunua Biblia wala sihesabu hela. Haya maisha mimi nimeyachoka. Sasa kuanzia leo ni bora nikawaambia wazazi wako kama mimi nilikuua wewe ili nibaki huru na maisha yangu kuliko upuzi ambao unaniendesha mimi. Kila nikipata hela nikawape watu. Haya maisha siyawezi. Ni bora nianze upya, niende kwa waganga, nikatafuta utajiri kwa mara nyingine, lakini sio kwa upuzi wako ambao unanifanyia mimi.
Shaka, umechelewa. Shaka, ukiamua kufuata maamuzi yako, nirudishie uhai wangu.
Ayelele. Pastor Shaka Zulu,
Melina. Wow.
you are chosen
Wewe kaka vipi?
Melina, kona nsukuma.
Mimi sio Melina, mimi ni Lucy.
to accomplish his purpose.
Afu Melina usinifanye mimi mtoto mdogo. Ushakula vitu vyangu vingi sasa hivi unanigeuka, si ndio hivyo?
Kwani wewe kaka vipi wewe?
Melina, usiniletee mimi upuuzi. Ushakula vitu vyangu vingi sasa hivi unataka kunigeuka. Ushakula chips yai, ushakula chips kuku, ushakula chips mtu, afu bado unanizingua. Nisikize nikwambie, Melina, Melina, leo nataka mzigo. Yaani leo mzigo utanipa iwe isiwe, kwa sababu nikikupigia simu njoo geto na kutumia nauli unaniambia upo kwenye period. Today uwe kwenye siku zako, uwe sijui kwenye nini yako, mimi leo naenda na kushenyeta fresh tu.
Nilikwambia mimi sio Melina, mimi ni Lucy. Hukutaka kunielewa. Nimekutia adabu ili ujue kama mimi sio Melina, mimi ni Lucy. Ili siku nyingine usije ukapita kwenye njia yangu. Na nimekutia adabu.
Hey. Me! Ha! Kumbe ni mchawi.
Jioni wako amekuponza.
Aye. Aye.